Shosti Tusemezane.
Kwenye malezi tuna kitu ambacho wazazi wengi wengi saizi wazazi ni vijana. Nikisema vijana inamaanisha tuko chini ya miaka 30, tuna 20 na kwenda 30. Na wengi tuna struggle kuwa, tunasema wazazi bora, japo hakunaga wazazi bora. Tuna struggle kuwa at least binadamu kwa hawa viumbe. Lakini struggle nyingi inakuwa tunawezaje kuwa marafiki nao. Kwa nini jambo linatokea ndo unasema mbona hakuniambia mwanangu, mbona mimi sio mama bora, mbona mimi sio baba bora, mpaka limefika huku. Lakini kitu ambacho wengi hatufanyi ni kuwa marafiki na watoto. Yaani hatuwagi marafiki na watoto at all. Yaani ndio unatakiwa uwe mama, unatakiwa uwe baba, unatakiwa uwe whatever unavyotakiwa kuwa mlezi, lakini tunaacha, tunavunja mpaka kati ya kuwa mama na rafiki. Tunasahau kwamba hawa watoto nao ni binadamu, wanataka shoulder to rely on, wanataka frustration zao wanazozipitia washare na wewe, wanataka moments na wewe. Lakini sasa hivi wazazi wa sasa hivi tumekuwa very busy, tunatafuta hela ndio, lakini tumekuwa very busy na technology. Ukirudi nyumbani you're always on phone. Ukiwa na mtoto wako you don't give the moments, moment unamtoa kwenda naye nje, mnaenda naye outing tuseme, mnaosema you don't enjoy the moment. Simu, leo niko na familia yangu, leo ni tumeenda hapa. No, kids does not need that. Watoto hawataki hivyo. Watoto wanakutaka wewe. Yani 2 moments, yani 2 minutes zako ni kubwa sana kwa mtoto. Akija akikwambia how is it? Sijui mimi nitolee scenario moja. Kuna this scenario mtoto wangu ameipitia kwenye darasa lake. It was class party thing na nini, mambo hayakwenda sawa. Siku ya kwanza alirudi nyumbani nilimuuliza how was the class party? Akanijibu it was fine. Siku ya pili nikamuuliza how was the class party? Akaniambia iko fine. Nikamwambia mbona you just answer me to fine? Akati mbona hauniambii what happened? You know? And she started telling me like kuna scenario moja, mbili, tatu ilifanyika hivi na hivi na hivi, haikuwa sawa, nimeumizwa hapa na hapa na hapa. Then she started to cry to express what she went through. You understand? Lakini je, ningechukua jibu la kwanza, it was fine. Kwa nini? Kwa sababu she's my friend. Kwa I know her, akisema fine, well it's not fine. Ndio maana niliuliza the first day, the second day na kumuuliza details. Lakini ungekuwa mzazi mwingine ungesema ameshasema iko fine, ilikuwa tu sawa. Lakini kumbe deep down anatamani umuulize zaidi and you don't give that. Umeelewa? Kwa nini you don't give that? Nishafanya wajibu wangu. Wajibu sio kulipa ada, wajibu sio kumlipia house girl, wajibu sio kumnunulia nguo nzuri, wajibu sio kumpeleka Mlimani City ya kale. That is not. Wajibu is beyond hisia, beyond emotion, beyond be there. You understand? Yani be there sio kama mama au baba. Be there kama rafiki. Yani kama vile ambavyo uko na rafiki yako unampigia simu, haya na jambo na ambalo tuongee. Ndio hivyo unavyotakiwa kuwa na mtoto wako. Rudi nyumbani muulize how was your day? Hata kama haendi shule muulize umeshindaje? Ehe, rafiki yako ni nani? Ehe, rafiki yako anakutreat vipi? Uliza, jua details, know that person. Umeelewa? Usiache akue. Wengi tumekuwa wahanga, tunakuja kuwa marafiki wa wazazi wetu tukiwa watu wazima. Do you want that for your kid? Hakikisha kile kitu ambacho umekosa hususan emotionally ukiwa mdogo, give that to your kid. At least you balance. You understand? Yani at least uwe mtu mzuri kwa watoto wako. Usiwe tu ni mama unatoa hela unafanyaje. No man, hiyo sio, kwa sababu unafika point emotion haziwi replaced na hela unayotoa. Emotion inakuwa replaced na how you will be there for them. Ili wakiwa watu wazima they know there is only one shoulder I can rely on na haiwezi kuwa destroyed. Lakini tunafika point watoto wanaanza kuamini ma house girl, wanaanza kuamini watu baki, wanaanza kuamini majirani, mambo mengi wewe ya mtoto wako unayajua kwa dada yako wa kazi kuliko hata wewe mwenyewe. Why? Kwa sababu you make that boundary. Don't do that to them. That is total unfair, kwa sababu inafika point anakuwa na insecurities ambazo hawezi kukuambia japo wewe ni mzazi wake. Inafika point mtoto anaingia kwenye mahanga makubwa and you are not aware of it kwa sababu you never give that. You understand? Yani you never give that. Mimi naumia kwa sababu kuna scenarios nyingi zinatokea za watoto wadogo, alafu you think like what was happening Tulikuwa busy tunatafuta hela. Mtoto akidhalilishwa akiwa mdogo, hiyo hela inasaidia nini? Haisaidii. Lakini what if ungekuwa pale